Okay, hello guys, na katika tutorial leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukalock picha zako kwenye calculator, na moja kwa moja twende kwenye tutorial. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial.
Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial.
Kama ndo mara yako ya kwanza kufungua channel hii, usisahau kusubscribe na kukliki kengele hapo chini ili kila ninapotoa video uwe wa kwanza kuipata. Na leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaficha picha kwenye calculator yako. Utakwenda kwenye Google Play Store au hapo chini kwenye description nimekuwekea link hapo. Utakwenda hapo, utagusa hiyo link, utadownload hii application, alafu utakuja tutaendelea. Application yenyewe inaitwa Calculator Vault kama hivi inavyokuonyesha hapa. Application yenyewe utakwenda uta install application hiyo. Ukisha install kama hivi, ukainstall ukamaliza, utakuja utaifungua, itakuwa inaonekana kama hivi ilivyokuonyesha hapo, inaandikwa calculator. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye atajua ni application, atajua tu labda ni calculator. Na ukifungua kama hivi, kitu cha kwanza itakuletea enter new password, yani ingiza password mpya, ambapo utaingiza labda tujaribu 1 2 3 4 5 6, alafu tena utarudia password hizo hizo 1 2 3 4 5 6. Ukisharudia hivyo utakwenda utaminya button ya create. Kwa ukishagusa hiyo button ya create, watakwambia create your recovery question, yani pale ambapo utasahau password utaulizwa swali hili na utaandika jibu lake. Kwa hiyo utakwenda utaandika labda mimi ni nani? Ni mfano tu, unaweza ukaandika vyovyote vile, mimi nimechagua hivyo. Alafu utakwenda utaandika labda jina lako, mimi nitaandika mimi ni Emmanuel. Kwa hiyo ukishaandika hivyo utaenda utakliki hapa chini, utaandika save, hapo mahali pameandikwa save and start. Kwa hiyo ukigusa hapo sehemu pameandikwa save and start, utakwenda utakutana na calculator yako kama hivi. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya utaminya 1 2 3 4 5 6. Ukiminya tu hivyo utaona zimefunguka. Utaweka password zako zile ulizokuwa umeziweka mwanzoni. Kwa hiyo ngoja labda nikuonyeshe kitu kingine. Utaingia hapa juu kwenye setting. Ukishaingia hapa kwenye setting utashuka huku chini utaona general setting. Ukishaenda hapa kwenye general setting utaona sehemu wameandika use equal to unlock. Kwa utagusa hapo. Kwa hiyo utakuwa ukiingiza namba bila kuminya alama sawa sawa haitafunguka. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kujua. Kwa hiyo utarudi nyuma utakuta sehemu ameandika pictures, videos na file. Mwanzo kabisa nilitamka kwamba unaweza ukaupload picha, lakini unaweza ukaupload kitu chochote ikiwemo video na mafiles. Kwa hiyo mimi leo nitakwenda nita-upload picha kama hivi. Utaingia labda hapa hivi kwenye picha zangu kama hivi. Wiki iliyopita nilikuonyesha jinsi ya kubadilisha picha ya kijana akawa mzee. Kwa hiyo nitakwenda nitagusa hii picha ambayo nilitengeneza wiki iliyopita, na kama unataka kuangalia tutorial hiyo, angalia inatokea kwenye cards hapa juu sasa hivi. Kwa hiyo utakwenda utagusa hizi alama za, utagusa hii alama ya kufuli hapa juu. Ukishagusa hii alama ya kufuli, ile picha itaingia kule. Kwa hiyo utaminya hivi, mimi nitaichukua hii picha, nitachukua hii picha nitaifanya hivi, labda nitaingiza hapa kwenye pictures, afu nitapiga tiki. Kwa picha yetu itakuwa hapa. Turudi tena labda nyuma kidogo. Ukisharudi kama ukishaingia kwenye application yako ya calculator kama hivi, utakutana na namba kama hivi. Kwa hiyo ukiminya moja labda jumlisha moja mara mbili, ukiminya alama sawa sawa itakuja mbili kama kawaida. Kwa hiyo mimi sitaki mbili, kwa hiyo nitafuta. Nikishafuta nitakwenda nitaminya 1 2 3 4 5 6 ambazo ndizo password zangu nilizochagua. Kwa hiyo utaangalia password zako ambazo ulichagua, ukiminya alama ya sawa sawa utaona imefunguka, na ukiingia pale utakuta picha. Lakini nikwambie kitu, ukiinstall application hii itapotea na picha zote na mafaili yote ambayo umeyaweka huku. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba Usije ukainstall application hii, au kama huna uhakika na unachokifanya, usije ukaingiza mafaili yako ya muhimu humu. Kwa hiyo ni hayo tu machache nimekuletea kwa siku ya leo, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Cha mwisho kabisa ninachokuomba usubscribe, na twende tukaone video hii makini ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, ambayo itakuwa cha mdomo wazi. Asante.